Umati mkubwa ulifika hapa angalau kushuhudia tukio hili la kiajabu. Mmoja wao akiwa na nyuki mkononi, nyuki waliouvamia mkono wake, akionekana kuwa kwa maumivu. Mwenzake hapa akiwa amelalama kutoweza kwenda haja kubwa, akibeba mali inayosemekana ni ya wizi.
Nyumba fulani ilikuwa imefungwa haina mtu. Sasa kuiangalia tukapata hizo vitu zenye zilikuwa hapo ndani. Tukaona wacha tuchukue hivi vitu, maybe itatusaidia mbele.
Wawili hawa wakiwa wamefuatwa unyo kwa unyo na wenyeji waliotaka kufuatilia tukio hilo hatua kwa hatua. Wawili hao walikimbilia usalama wao kurudisha mali ya wizi walioiba. Hapa ndipo mama huyu aliyeibiwa mali yake aliwaelekeza kwa mganga aliyempa dawa hiyo ya kuwanasa.
Kwanza aliniuliza kwanza kati vya kwa haina tracker, na niambia haiwezi track kitu yenye imeibiwa na ajui mwizi ni nani. So mimi niliona tu zitapotelea, the moment nitaendelea kukaa zitapotelea. Mimi nikajaribu kutafuta plan B, ndo nikaenda kwa daktari.
Punde tu walipofika kwa mganga, nyuki hao walidondoka na kisha mganga kuanza ganga ganga zake. Hapa ndipo wezi hao walipata afueni na kurudisha mali hiyo ya wizi.
Nikamwambia kama kuko na uwezekano nitumanishie vitu ambavyo uliibiwa kwa nyumba, nione jinsi vile naweza pata kuvifunga visipate kuona ya kwamba vinatembezwa kwa mikono mbili.
Baada ya uganga huo, wawili hao walitiwa nguvuni na kupelekwa katika kituo cha polisi.
Tunaibiwa sana, tuna complain, lakini daktari kama amekuja, wizi itapungua kidogo.
Kuchukua chukua vitu za watu ofyo ofyo haifai, si vizuri, na iwe funzo. Na kama uko hapo wewe ni mtu wa kuchukua kitu ya mtu, ukome na ulearn lesson.
Sikia ati hii mtaa waizi ni wengi, kwa hivyo nataka tu nihakikishe kwamba nashikana na mapolisi tuhakikishe kwamba hii kazi tunaifanya, watu tunamalizana na mambo ya wizi hapa.
Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.